Tuko na Patrick Allotey, mpinzani wa Hassan Mwakinyo, tupige naye story tuone namna ambavyo amejiandaa kuelekea kwenye fight yake. Patrick, how are you?
Yeah, I'm good.
Welcome to Tanzania.
Thank you.
This is the first time you're going to Tanzania?
Yes, this is my first time being here, and I love being here. Yeah.
How do you feeling to Tanzania?
Everyone is good. I love the people I'm seeing and how they talk to you. I love it.
How do you comment to the opponent, Hassan Mwakinyo?
Yeah, well, I think it's your favorite year, and every favorite boxer means is good. So I also see him as a good boxer.
2 years ago, you fought against Tanzanian Hamis Maya in your hometown, Ghana, and tomorrow going to fight against Hassan Mwakinyo. Tell us your views about the habits, characteristics of Tanzanian boxers, the way they boxing, the way they fighting.
Yeah, well, not that I win Hamisi Maya means Tanzanian boxers are not good. They are good. Hamisi Maya was difficult for me, but I managed to win. It does not mean it's just a pushover. So I did not want this fight to be in me like as if it will be easy. It won't be easy fight. It's going to be crack fight on the night. So I have to manage myself to see whether I can grab the win, and that's all.
Thank you.
Welcome.
Kazi. Yaani tupo sehemu moja ya kikazi. Kwa hiyo mwenyewe umeona manjonjo yangu pale napiga tarumbeta hivi na hivi, ndio fani yetu. Siko pale Bendi Koi na leo ndugu yetu anakuja kuwakilisha, ana baya.
Unategemea kuona pambano la namna gani ukimtazama ndugu yako na mpinzani wake?
Na nategemea kuona pambano zuri kwa sababu bondia anakutana naye ni bondia mzuri na yeye mzuri kupita anaokutana naye. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba Swanga kajiandaa vya kutosha. Kwa hiyo inshallah tuje kesho hapa Masaki tuangalie kwamba kitu gani anachofanya, lakini naamini katika 100% kwamba Swanga atafanya vizuri.
Ashraf ni bondia mkongwe kwenye moja ya mabondia wakongwe kwenye heavyweight, lakini amesema anamjua vizuri na ameshamsoma. Mlivyokuwa mna train naye, ni nini ambacho mlikuwa mnamwambia kuelekea pambano hili?
Kwamba kweli Ashraf bondia mkongwe, lakini Haruna Swanga ni bondia chipukizi na yeye ni mzuri, kwamba ngumi haijaanza leo wala kesho, kwa sababu katokea katika ngumi za amacha, alikopo anashika katika ngumi za timu ya taifa ya ngumi ya Tanzania. Kwa hiyo tuseme sio bondia mnyonge kama unafikiria, yeye ni mchipukizi, ni bondia mzoefu. Kwa hiyo mimi na imani kubwa, kwa sababu hizi ni ngumi na ngumi hazina mwenyewe. Kwamba naweza nikaamini kwamba Swanga anaweza kafanya vizuri kwa sababu nimekaa naye karibu. Alafu hata hivyo Ashraf namjua na Swanga naye anajuana na Ashraf, basi tunaweza tukaona kitu kizuri kinachofanyika pale.
Pia kuna pambano kubwa la ubingwa wa WBO, Hassan Mwakinyo na Patrick Allotey. Unaliona ni pambano la namna gani?
Mimi sina cha kusema kwa sababu mimi hapa nimekuja kumsupport Swanga na yule Mtanzania mwenzetu Hassan Mwakinyo, basi tunazidi kumwombea Mungu afanye vizuri. Inshallah na nahisi anakuja kucheza Tanzania, aweze akatuangusha, atashindwa. Tumuombeeni dua Tanzania zetu aweze kufanya vizuri.
Mashabiki wa Selemani Kidunda.
Jini, unajua kusema sema Kidunda unakosea, sema jini makata.
Jini Makata. Jini Makata.
Wao hawana mbambamba na imani kabisa mashabiki wangu wanataka kuona ladha kutoka kwangu, lakini nawaambia kwamba mwaka hauwezi ukaisha bila kumuona jini anafanya mambo yake. Yeah.
Wamenituma, amesema ukikutana na jini mwambie. Vipi kuhusu Asemele? Ulituahidi marejeano ya pambano hilo baada ya kutoa sare. Hatua zozote zimeshaanza?
Tunawasikiza mapromota. Yaani kwamba mimi nipo tayari kivita saa yote wakati wote, asimuona wana wamekuja kama hivi. Na naamini kwamba hilo nasema mimi kutoka moyoni kwamba mtu asiyoamini naamini. Inshallah tu Mwenyezi Mungu. Tulieni mapambano afu wenyewe watachokiona hawezi wakaamini katika macho yao.
Kwamba mara pili Asemele atapokuja Bongo.
Nasema nachokiongea mimi ndo namaanisha. Na siku zote sio nikaongea kitu ambacho sina uhakika nacho. Tuombe Mungu promoter atokea waweke kazi, watafurahia.
Shukrani.
Asante mzee.
Simama hapa, meneja, huyu ndio meneja. President, tumeshuhudia zoezi la upimaji wa uzito kuelekea pambano la kesho. Mpaka kufika hatua hii, manake 80% kama sio 90% ya maandalizi kuelekea pambano la kesho yamekamilika. Una nini la kuambia mashabiki, lakini una nini la kuzungumzia pambano hili?
Okay, na niwashukuru kwanza kwa kuweza kutuhoji. Nadhani mmemuona Regan champion yuko fiti. Tumefanya maandalizi vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hadi tulipofikia leo kupima uzito, Nitakachowaambia tu wapenzi wa ngumi Tanzania, kesho wanaenda kushuhudia ngumi. Ngumi zitapigwa. Tunamheshimu mpinzani wetu sababu anatoka katika familia ambayo inaheshimika kwenye swala la ngumi katika nchi hii. Lakini kesho njooni mshuhudie ngumi, njooni mshuhudie champion Reagan Pacho. Najua Watanzania wengi bado walikuwa hawajamuona, sasa kesho wanaenda kumuona Regan ni nani.
Kwa uchache ambao Tanzania wengi hawajawahi kumuona Regan, unazungumziaje ubora wake kwa uchache?
Ni bondia mzuri. Ni unajua ngumi hatuongelee kwa mdomo. Kesho wataelewa. Kesho wataelewa Regan ni nani.
President, wewe ni president wa raia wa Kongo hapa Tanzania na meneja wa Regan. Mara ya mwisho umemuongoza bondia wa Kongo hapa Tanzania, kwa maana Katompa amefanikiwa kupata ushindi. Ahadi yako sasa kwa mashabiki wa Kongo, mashabiki wa ngumi nchini Tanzania kuhusiana na bondia Regan ambaye anakwenda kupigana kesho.
Ya, mimi nitakachowaambia kazi aliyoifanya Katompa Arusha itaendelea kesho Dar es Salaam.
Shukrani.
Asante.
Patawaka moto kesho katika ukumbi wa Warehouse Masaki kwenye michezo mingi ambayo itachezwa kesho. Bauti ni nyingi sana, lakini tupo na moja kati ya mabondia ambao atapata nafasi ya kucheza kesho, mbingwa mkubwa kabisa. My friend, uko vizuri?
Ndio niko vizuri.
Wema.
Ndio kwema.
Una nini la kuambia mashabiki zako na maandalizi yako?
Kwa ya kwanza naweza kuambia washabiki zangu walinisubiri muda mrefu sana. Walikuwa nasubiri waone mechi yangu la kuoneshwa. Alafu nafanya siku nyingi bila kucheza mechi la kuoneshwa. Yaani hiyo naona kama ni bahati kwangu, na nashukuru sana chama cha ngumi cha Tanzania kunipatia hiyo mechi la kuonesha, na nashukuru pia Azam TV na wa macheni zote wote nawashukuru sana. Na washabiki wangu nawaambia washushe roho, mechi itapita vizuri.
Regan, baada ya muda mrefu kama ulivyosema, mashabiki wako hawajakuona ulingoni. Ni kipi kipi ambacho umewaandalia mashabiki wako wakitegemee kwenye mchezo wa kesho?
Kipya kenyewe nawaandalia sina mengi zaidi ya ushindi tu, na mchezo wenyewe nitaonesha, watafurahi, watajinjoi. Ya, ni hiyo tu.
Unamzungumzaje mpinzani wako?
Mpinzani wangu ni mzuri, ni bondia mzuri, nishaona mafight yake anacheza, anashinda. Na mimi pia ni bondia mzuri. Sasa kesho ndio tutajua nani mzuri kuzidi mwenzake.
Tutegemea kuna KO.
KO iko. KO naweza sema KO inaweza kuwa ama haiwezi kuwa. Ndio hiyo.
Kwa nini?
Juu unajua wanasemaka mwanadamu anapanga na Mungu anapangulua. Ndio kisa hiyo.
Shukrani.
Asante sana.